Natakabal ghuraba, tunakutana hapo ulimwenguni tukiwa wageni. Faalaina an naisha asdiqa, dharura yetu ni kuishi kama marafiki, tukakumbushana kuna hili lifanye. Liman arada an yadhakkar, uishi vizuri ulimwenguni kama vile wasafiri walivyopambana kwenye gari maalum au ndege, wako ndani ya safari, ni wasafiri wakitaka safari yao iwe mzuri, waishi kiurafiki. Wa mahma naishna fiha la yabqa illa alwafa, na kiasi tutakavyoishi katika ulimwengu huu hakuna kitakachobakia kwetu isipokuwa ni yale mazuri tuliyoyaendeleza tukaacha ulimwenguni. Sasa Allah tabarak wa taala akakupa fursa, kuna siku anakubarikia mazuri yako, ili uhisi kwamba mimi ukumbuke niko na Allah mpenzi wangu. Na ndiyo wakasema la rahata limu'min illa biliqa'i rabbih, hakuna raha anayoipata mumin isipokuwa atakapoamua kukutana na Mola wake. Vipi ukutane na Mola wako? Wala yushtaratu an yakuna liqa faqat almaut, wala mtu kukutana na Mola wake sio mpaka afe, la. Ukifa huenda kuchukua malipo, lakini raha ya kukutana na Mola wako ni kukutana naye katika ibada. Uwe unazipenda ibada za Allah, kila ibada wewe upo. Misdaqu qawlihi ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, yeyote anayetaka kukutana na Mola wake afanye amali mzuri. Ibada ndicho chombo kinachokujenga mapenzi na Allah, na ibada ndicho chombo kinachokufikisha wewe ukaregesha shukurani kwa Allah, kwa sababu kama huna ibada huwezi kumshukuru Allah, kwa sababu ibada zina malengo. Ya ayuha nnas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu muabuduni Mola wenu aliyewaumba nyinyi na kabla yenu nyinyi, lengo ni kumwogopa Allah. Je, ukimwogopa Allah unafaidika nini? Allah kwenye aya nyingine asema wattaqullaha la'allakum tashkurun, muogopeni Allah ili mupate kumshukuru. Ina maana kila ukiwa karibu na Allah ndio utaweza kumshukuru Allah, na hakuna mbinu ya kuwa karibu na Allah ila kwa kufanya matendo mazuri. Ndio Allah atuambia faman kana yarju liqaa rabbih, anayetaka kukutana vizuri na Mola wake falyamal amalan saliha, nafanye matendo mazuri, amali njema azifanye. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala katika zile ibada anazomfanyia Allah asiweke malengo mengine isipokuwa lengo liwe ni Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mlengo awe ni Allah tabaraka wa taala.